BMG pamoja daima.
Wakati tunapambana na swala la Mlima Rada, kuna watu walikimbia, kuna watu walisema wao hawakuwaweka watu pale juu Mlima Rada, lakini leo wanasema wao ndio watu wameweka Mlima Rada, wakati waliwaacha watu wakataka kubomolewa nyumba zao, wakasema hawawajui wala hawahusiki na saini zao kwenye vile viwanja hazipo. Nikahangaika na wale wananchi siku hiyo na mkuu wa wilaya ndugu yangu Msambia aliyekuwa ametoa siku 7 watu wa Mlima Rada waondoke, na wasipovunja nyumba wenyewe basi serikali itavunja nyumba na kila mwananchi atalipa shilingi 600,000 kwa sababu serikali itakuwa imetumia gharama za kuvunja hizo nyumba. Sasa leo kila mtu kimsikia anakimbilia Mlima Rada, na mimi nataka niwaeleze watu wa Mlima Rada, janga la Mlima Rada bado halijaisha, kwa sababu adui yenu wa Mlima Rada ni rada, na rada bado imesimama pale. Rada yenye mionzi na madhara kwa wanadamu, serikali inaiacha iwazunguke watu waumie, lakini wao wanaangalia rada kuwa pale. Naieleza serikali ya Chama cha Mapinduzi, Mungu akinisaidia, Wanakabambo wakanichagua, adui yangu wa kwanza atakuwa ni rada kuhama aende kwenye milima ya jeshi ambako hakuna watu na kuna usalama wa kutosha. Hatuwezi kuishi na kitu hatari kwenye maisha ya watu. Hatuwezi kuishi na kitu ambacho hata ukiwa una simu haikamati. Ikitaka kukamata simu mpaka utafute sehemu ujibanze mionzi isifike, ndio unaweza kupata mawasiliano. Sasa kwa afya ya wanadamu inakuwaje? Inawezekana leo tusiyaone madhara, lakini baada ya miaka 15 20 tukayaona madhara. Haitowezekana rada kubaki Mlima Rada kama nitakuwa diwani. Na haiwezekani kutokuwa diwani hata kwa nini. Naamini wananchi mtanichagua. Ninaamini. Kwa nini mtanichagua? Kwanza mnajua ni mtu shupavu, ni mtu bahiri, hakuna ofisi inanishinda kwenda. Siku ile mkuu wa wilaya ananiita Bushiroya, najua watu wakujua nini maana ya Bushiroya. Alikuwa ananiambia mwanasheria, sijui wa kijijini, sijui mshamba, ndio niko pale mbele yake. Sasa Mwenyezi Mungu amenisaidia, visheria sheria kidogo na vijua kwa namna hiyo hiyo inayofahamika. Kwa nikienda pale kwa mkurugenzi, kwa wakili msomi, na mimi sheria na vifahamu, hawezi kuniingiza chaka kwamba saini hapa panasema mradi huu hautofika mahala popote, mimi nikakubali kusaini kwa sababu baadhi ya mambo ninayafahamu. Kwa hiyo nachowaomba wananchi, hakikisheni mnanichagua. Sikuja kusema vyama vya watu hapa wala kuwasema watu, nimekuja kuongea matatizo ya Wanakabambo na mazuri ya Wanakabambo na kata ya Kiseke kwa ujumla, na haitotokea. Ndugu zangu, mimi ni kijana wenu, niko hapa. Ndugu zangu, kama mnavyokumbuka, Kabambo ni juzi kati tu, kuanzia mwaka 2000, 2015 ilikuwa ina maeneo ya wazi mengi. Leo ni ajabu kabisa, eneo ambalo lilikuwa wazi, hatuna eneo la shule tumeuza, hatuna maeneo ya kuchezea vijana wetu mipira tumeuza, hatuna maeneo ya soko tumeuza, hatuna sehemu ya vituo vya watoto kwa maana chekechea tumeuza maeneo. Mlima Rada ulikuwa wazi, hatukuwa na haja ya kuanza kuuza viwanja kabla ya kupima eneo la sekondari au shule ya msingi. Hatukuwa na haja hiyo, kama kweli ni viongozi tunaona mbali. Lakini tulishughulika na matumbo yetu, hatukushughulika na ya baadaye ya wananchi wetu na watoto wetu, tuliyaacha. Haiwezekani tunakuwa na viongozi wanachokiangalia sana wao ni matumbo yao, hawaangalii maisha ya watu. Hata tunaogombea leo tulio wengi tunatanguliza matumbo yetu tuje tupate posho za udiwani, lakini hatuangalii maisha ya watu, hatuangalii. Sasa anakuja mtu Anawaona wanakabambo wote hawafai, ni mazuzu. Anawadanganya tena, nipeni nitawajengea shule, nitawaletea zahanati. Jamani, tumuogope Mungu na tuwe na aibu. Tuwe na aibu. Hivi kweli kama ni mtu mwenye aibu unaweza ukatamka unataka ujenge shule, unataka ujenge soko, wakati maeneo yalikuwa wazi yakaachanizwa yakaenda? Inawezekana? Wanakabambo, muamke, tusije kuchezewa. Sio muda wa kuchezewa, ni muda wa kuamka, ni muda wa kupambana na maisha yetu. Tuangalie kesho ya watoto wetu. Sisi tunakwenda kuzeeka. Tusipoiangalia hiyo kesho ya watoto wetu, ninaamini siku ya mwisho makaburi yetu yatakuja kuchapwa viboko. Tutaulizwa, watoto wenu mliwaachaje mkiwa watu wazima, wakati mkiwa kwenye uongozi? Tutakuja kuulizwa na Mungu. Ndugu zangu, leo unavyoona kata ya Kiseke ni kata mpya, lakini ni kata maendeleo yake yako chini sana. Ndio kata pekee maskini kuliko kata zote. Kwa nini? Kwa sababu tunapokwenda kwenye uchaguzi hatuangalii viongozi wanaotufaa, tunaangalia vyama vyao. Vyama haviongozi, anayeongoza ni mtu. Na katika watu hao wanaogombea, mimi ni miongoni mwa mtu bora. Niwaombe na mnisikilize kwa makini. Leo tunao wakina mama hapa wana meza zao, wanajiuzia ndizi, karanga, dagaa, maharage ya kuchemsha na supu na vitu vingine. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia mgombea wao, wakati alipokuwa mkoa wa Njombe kabla ya kampeni hizi, ndiko alikotoa tamko la vitambulisho vya wajasiriamali kwamba kila mmoja anapaswa kuwa na kitambulisho cha ujasiriamali, lakini hasa aliwalenga mamachinga. Mamachinga aliowalenga, ukienda katikati ya jiji letu, watu wale wana mitaji mpaka milioni 10 wametandika chini pale. Wakashindwa kuwagawa kwamba kama machinga ana mtaji wa shilingi milioni 10, ana mtaji wa shilingi milioni 5, ana mtaji wa milioni 3, inawezekanaje yule machinga alipa shilingi 20,000 na mama anayeuza karanga kanunua kilo moja shilingi 2,000 na yeye atozwe shilingi 20,000? Huu ni uonevu wa hali ya juu kutokuwagawa watu kwenye kulipa hizo kodi zao. Sasa nilipokuwa nikitangazania huko nyuma ya urais wa Jamhuri ya Muungano, nilisema kama ningekuwa rais wa nchi hii, kitu cha kwanza kufuta ni vitambulisho vinavyonyanyasa Watanzania. Unakuta mama ameacha watoto wake nyumbani, amekuja kuuza karanga zake au maharage yake pale yana thamani ya shilingi 3,000 au shilingi 5,000. Wanakuja watu wa halmashauri kupitia watendaji wetu, wanawanyang'anya vitu vyao, wanakwenda navyo, wanamuacha mama anarudi nyumbani. Watoto walikuwa wanamsubiri akiuza karanga arudi na kaunga hata robo kilo, waende wakale. Siku hiyo watoto wanakwenda kulala njaa, na mama kesho yake anakuwa haijui. Alafu wanakuja hapa wenye serikali hiyo hiyo wanaomba kura. Jitahidini kuwa waangalifu na muwe makini. Hao mnaowapa kura ndio walioleta vitambulisho hivyo vya kunyanyasa. Niwaombe, nichagueni. Ninasema hapa, watu wa usalama wako hapa. Nikishinda kuwa diwani wa kata ya Kiseke, hakuna mtu atatoka kitambulisho cha shilingi 20,000 hapa, hayupo. Vinginevyo itakuwa baraa hapa. Wanajua mkurugenzi kuna ananijua vizuri sana, anajua vizuri mno Itutu ni mtu wa aina gani. Niombeeni kwa Mungu. Haiwezekani. Roho huwa inaniuma sana. Unaona mama anakwenda kuuza karanga, ameacha watoto, saa nyingine anaondoka hajauza, wanakwenda wanalala njaa. Watu hawana habari. Leo ziko fedha za wajane, ziko fedha za wamama, ziko fedha za vijana. Mnapolipa kodi zenu zinapochukuliwa na halmashauri au zikaenda TRA, wanapasha kurudisha mrejesho kwenye maeneo waliochukua kodi.
Fedha zile zinaletwa kwenu hapa ili mzikope bila riba. Mlishazipata? Nichagueni nikapigania fedha zenu za mikopo ya bila riba. Nichagueni. Ni wagombea wangapi wanayajua hayo? Na bahati mbaya nimeacha furu kanseli yangu na RCC. Ningekuja navyo hapa nikawafunulia ukurasa mmoja mmoja, mkaona fedha zinazopaswa kurudi na fedha ambazo hawazileti. Lakini kikao kingine nitakuja na hizo dokumenti, nije niwaonyeshe hapa kwamba mnadhulumiwa. Leo natoa mfano. Kwa mfano, mimi ndo ningekuwa mwenyekiti wa mtaa huu kwa miaka hiyo iliyopita, nakaa kwa muda wote huu, hata barabara sijawahi kutengeneza au kutengenezewa, kitu ambacho ni uzembe wa hali ya juu. Mimi kama serikali haitaki kutengeneza barabara kwenye mtaa wangu, haitaki kuleta zahanati, haitaki kuleta vitu vya muhimu kwa wananchi, nisikilizeni nitakachokifanya. Nitawaambia makusanyo ya kodi ya Kiseke haiwahusu, inanihusu diwani nikusanye ili niweze kuwajengea zahanati wapate pale pale Kiseke. Kama watutengeneze hii barabara, tutazuia ukusanyaji wa kodi hapa mpaka watengeneze barabara. Sisi tulipe kodi na barabara wasitengeneze, inawezekana? Kodi zetu wanapeleka wapi? Haiwezekani. Nichagueni muone kazi. Ndugu zangu, njia zetu za mtaa wa Kabambo na kata ya Kiseke kwa ujumla hakuna barabara kubwa pekee yake Kabambo ni hii inayotokea kwa Kinayona kwenda mpaka Green View. Toka nimehamia Kiseke, barabara hiyo niliwahi kupuliza pembe mimi mwenyewe, tukaitengeneza kuanzia kwa Kigenga mpaka hapo ilipokuja kutokeza kwenye hizo kokoto hapo. Tokea hapo haijawahi kutengenezwa hiyo barabara mpaka leo. Lakini kwa nini haitengenezwi? Sio kila barabara lazima serikali itengeneze. Mkipata viongozi wazuri, kiongozi mwenyewe anaweza akasimama na wananchi na mkatengeneza njia zenu vizuri bila ugomvi na serikali. Ni plani tu. Tunaweka viongozi plani ndogo, tunaweka viongozi hawana uelewa mkubwa. Shida ni matumbo yanatangulizwa mbele, lakini hawawezi kuwatumikia wananchi. Ndugu zangu, hali ni mbaya ya maisha. Kila unayemwangalia ni kama kafurahi kidogo kanuna sana, kafurahi kidogo kanuna sana, hajui jioni yake inakuwaje kwenye tumbo, hajui, hajui. Kwa nini hajui? Tumedanganywa uchumi wakati uko kwenye mikaratasi ya serikali, hauko mifukoni mwa Watanzania. Kama mnavyojua, serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani ilikwenda kufukuza wafanyakazi 13,000 wasiokuwa na hatia, watoto wa maskini, watoto wa wanyonge walifukuzwa kazi. Waliofukuzwa kazi hao ni wale ambao walikuwa wanaitwa na vyeti feki. Yaani kwa mfano sisi tuliosoma kidogo miaka ya 90, ulikuwa ukifeli darasa unarudia. Unapokwenda kurudia, huwezi kurudia kwa jina lako kwa sababu unaanza darasa la 6 au la 5 au la 7. Ni lazima utumie jina la mtu ambaye alikataa shule mwenyewe kwa uzembe wake. Unakwenda unasoma darasa la 7 mwenyewe, unamaliza, unakwenda sekondari mwenyewe, unamaliza, unakwenda chuo mwenyewe, unamaliza. Watu wale wameondolewa kazini wanaitwa ni vyeti feki, lakini umewaacha madaktari ambao wanaoitwa na vyeti vizuri. Ikiandikwa operation ya mguu, wanafanya operation ya kichwa. Ilitokea Muhimbili. Hao ndio wana vyeti vizuri. Wale ambao wamefanya operation hata operation zaidi ya 1000 hawajawahi kupasua kichwa badala ya mguu, wao wameondoshwa kazini, wamebaki wale ambao wamewapasua watu vichwa badala ya miguu. Ndugu zangu, nimekuwa niking'ang'ana, nikipiga kelele sana, nikiwaomba serikali kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ijaribu kuona aibu. Mtu anapokufa inaenda kumng'ang'ania, inataka alipe gharama zote za hospitali. Mtu huyu marehemu ambaye saa ingine yeye ndiye alikuwa anategemewa na wale wafiwa, ameisha fariki, unakwenda kumdai gharama za hospitali.
Watu wanadaiwa mpaka milioni 10 na kitu, milioni 3, milioni 5. Wakishindwa kulipa zile gharama, serikali inakwenda inazika wale maiti wenyewe. Tena wana greda lao, wanakwenda wanachimba mifereji, wanakwenda wanawadumbukiza watu kana kwamba wanadumbukiza mawe kwenye mashimo. Sasa sikiliza, serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefikia wakati tuiombe ijitahidi kuachia maiti wetu bure. Na kwa bahati mbaya nilipolisema jambo hili miaka miwili imepita, Kishimba alijidakia na ndugu yangu mmoja chama kingine chenzangu cha upinzani naye alijidakia akaliongea bungeni, lakini hoja sio yao. Kwa Tanzania mimi ndio mtu wa kwanza kusema maiti waachiwe bure. Nililiongelea kwenye kikao cha RCC cha mkoa wa Mwanza, tukiwa na kikao na mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Mongera. Sasa leo serikali ya Chama cha Mapinduzi inazidiwa akili na mbu. Mbu mtu akifa huwa haimuumi tena, inajua mtu huyu hana damu. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi yenyewe inamng'ang'ania mtu huyo. Kwa ukichukua serikali ya Chama cha Mapinduzi inazidiwa akili na mbu ambaye anajua mtu akifa damu huwa imekauka, hawezi tena kunyonywa damu. Inakuwaje serikali izidiwe akili na mbu? Waone aibu, waachie maiti wa watu bure. Ndugu zangu, kuna mambo ya ajira kwa vijana. Mambo ya ajira kwa vijana. Kwa bahati mbaya, mitaala yetu ya elimu inaelekeza watu wetu wakimaliza kusoma, vijana wetu waende wakaajiriwe. Hatuwaandai vijana kwenye mitaala mizuri ambayo kijana akimaliza anaweza akafanya kilimo mwenyewe, anaweza akafungua kiwanda cha juisi mwenyewe kwa sababu ya kulima matunda, anaweza akafungua kazi yoyote mwenyewe. Mitaala yetu ni mibovu. Sasa tulikuwa tuna viwanda hapa Mwanza. Viwanda tulivyokuwa navyo ni pamoja na Tanneries, ilikuwa inabeba wafanyakazi karibia 10,000, ni pamoja na Mwatex ilikuwa inabeba wafanyakazi zaidi ya 10,000, ni pamoja na Pamba Engineering ilikuwa inabeba wafanyakazi zaidi ya 5,000. Hivyo ni viwanda vikubwa vilivyokuwepo ndani ya jiji la Mwanza. Viwanda hivyo viliuzwa na serikali na leo watu wake hawana sehemu ya kufanya kazi. Hebu jifikirie, kiwanda kama cha Tanneries hapa kingebeba watu 10,000. Unafikiri wale watu 10,000 wangeliwasaidia watu wangapi huku nyuma? Unapokosesha pale ajira, manake umeua karibia ajira za watu 100,000 huku nje. Umeua ajira ya mama ntilie, umeua ajira ya chinga, umeua ajira ya vijana wanaotembeza vitu mbalimbali. Wote wanakuwa na sehemu ya kuuza vitu kwa sababu pale ajira inakuwa imeondoka. Kwa niwaombe, tuchagueni, nichagueni, niende nikawatumikie, niende nikapambane mpate maendeleo. Nataka niwakumbushe jambo moja. Usifikiri diwani anaposema atajenga barabara kwamba ana uwezo mwenyewe kujenga barabara. Hapana. Mnapotoka kwenye kata yako unakwenda halmashauri, mnakwenda kushindanisha hoja za madiwani 19 ambao wako kwenye jimbo la Ilemela ambazo ni kata 19. Sasa mnapofika kule, maana yake ni kwamba wewe diwani wa kata ya Kiseke uwashinde wenzako kwa hoja ili barabara ya Greenview Kiseke iweze kutengenezwa. Haiwezekani ukawa diwani lele mama ukawashinda wenzako na wewe ukaja ukatengeneza barabara. Ni lazima mpeleke diwani makini, diwani anaweza akasimama na hoja akawazidi hoja madiwani wengine. Na kwa bahati nzuri hakuna diwani anaweza kanizidi hoja wanaokwenda kule, hata mmoja. Nimewachungulia wote na wafahamu, hakuna diwani mwenye uwezo, hayupo. Nipelekeni niende nikawatumikie, nipelekeni nikawatumikie. Ninafahamu mtaa wa Kabambo matatizo yake yote. Leo maji, tulikuwa na mradi wa maji umekuja wa shilingi 21,000 kama mnaukumbuka. Mradi ule ilikuwa ni mwananchi unaandikishwa na mwenyekiti wako, ukishaandikishwa anachukua orodha ya watu wake anaipeleka mamlaka ya maji safi na taka, wanachukua orodha ile, baadaye mnakuja kuunganishiwa maji.
Leo ukiangalia nyumba zilizoko mtaa wa Kabambo, nyumba zenye mabomba ni chache, nyumba ambazo hazina mabomba ni nyingi zaidi. Na wakati kulikuwa kuna mradi wa shilingi 21,000 watu wakashindwa kusimamia. Ndio maana ninawaomba mnichague ili niweze kurudisha hayo maji yaliyoachwa kwa kizembe. Haiwezekani. Tuna viongozi walikuwepo wakashindwa kusimamia maji ya shilingi 21,000. Tunakujaje kuwalaumu walioingia jana? Haiwezekani. Tujilaumu sisi tuliotangulia, tulishindwa kusimamia. Hiyo lazima tuikubali, na madhaifu lazima tuyakubali. Huwezi kuwa na udhaifu alafu usiukubali, wewe ukataka tu kwamba unajua kila kitu. Haiwezekani. Maji 21,000 yamepita yameenda, ni kila mtaa yapo. Piteni kwenye mitaa mingine wana maji 21,000, lakini mtaa wa Kabambo kwa sababu tulikuwa wajuaji, maji yamepita yameenda. Palikuwa pana mradi wa umeme wa REA. Mradi wa umeme wa REA unalipia shilingi 24,000 na wenyewe umepita. Utawalaumu viongozi wa sasa? Mradi ule na wenyewe umepita. Nyumba nyingi hazina umeme Kabambo. Leo mradi umeenda, ulikuwa mradi wa shilingi 24,000. Tunawalaumu watu wa nini? Lazima tujilaumu sisi wenyewe kama tunakuwa kwenye madaraka tunashindwa kusimamia. Ndugu zangu, mambo ni mengi na muda ni mchache. Niwaombe tarehe 28 unapokwenda kupiga kura Oktoba, hakikisha unamchagua ndugu yenu, kijana yenu Shabani Itutu. Kwa nini nasema hivyo? Naombeni muwapime wagombea wote, muangalie hata na nyuso zao na wasiokuwa na aibu, muwapime na mimi muone ni nani anafaa kwenda kuiongoza kata ya Kiseke. Sasa majuzi kati hapa nikawa nasikia wanasema Itutu kashindwa kufanya kampeni, amekaa kampeni hesabu. Leo nimefanya mikutano 6, kampeni hesabu, na hesabu yangu ya leo imetiki. Hesabu yangu ya leo imetiki. Mkutano wetu ni mzuri, mkutano umechangamka, mkutano watu wamekuja wenyewe, hawajasombwa na magari. Kila mtu kaja kwa mguu wake hapa, hakuna aliyebebwa kwenye gari. Ni kwa nini? Ni kwa sababu watu wanapenda kwenda kusikiliza sera, wanapenda kwenda kuwasikiliza watu wenye sera nzuri. Huwezi kwenda kwenye mkutano unaongea kama mwinjilisti wakati ni mkutano wa kampeni, mkutano wa mahitaji ya wananchi. Haiwezekani. Huendi kutoa mapepo kwenye jukwaa la wananchi na maendeleo. Unarusha na miguu pale, unatoa mapepo pale. Hapa tunataka maendeleo ya wananchi. Sawa wananchi? Hizo ndizo hoja zinazotakiwa kwenda kuambia wananchi matatizo yao. Tuwaeleze wananchi ni kwa nini wamelipa fedha zao, upande wa huku hamna hati, hapa baadhi ya maeneo kuna nyumba zimekuja hati. Tuwaeleze wananchi kwamba kwa nini hawajaletewa hati zao, kwa nini mpaka leo hawana hizo hati. Tupambane na hawa jamaa. Niliwaambia juzi mara fulani nilikuwa na mkutano, nikawaambia viongozi wa Chama cha Mapinduzi leo mjatembea, mnasema hizo nyumba ziko kwenye miinuko, kwenye vilima. Ukienda Ujerumani ya Mashariki, ukienda South Africa, Cape Town, miji yote hiyo iko milimani na watu wamepimiwa, wanaishi kama wanaishi peponi. Inakuwaje sisi tusipimiwe tunaoishi milimani? Inakuwaje tusipewe hati zetu? Nitumeni nikapambane na mkurugenzi pale, hati zirudi. Nitumeni. Bahati nzuri mkinituma natumika, na niko bega kwa bega na nyinyi siku zote. Nitaendelea kuwasimamia, nitaendelea kuisimamia kata, nitaendelea kuisimamia halmashauri. Ninaamini kura za Kabambo zote zote mpaka za wagombea wenzangu mnipe zote, hata kwenye familia wanakokaa wagombea wenzangu mnipe kura. Kwa nini naziomba? Kwa nini? Wenzangu walisha jaribu, mimi naomba nikatende. Wao walijaribu, mimi naomba nikatende. Maisha ya watu hayajaribiwi. Maisha ya watu yanahitaji usimamizi. Tunaelewana ndugu zangu?
Ndio Bushiroya wenu, mnanielewa?
Kumekucha, kumekucha.
Niombeeni kwa Mungu.
Sawa mzee, tumesikia.
Niombeeni kwa Mungu. Ninaamini kata ya Kiseke inakwenda kufufuka. Kata ya Kiseke inakwenda kuondoka usingizi. Nataka niwaeleze sasa habari ya soko, habari ya zahanati, habari ya ofisi. Ndugu zangu, nilisikiliza siku moja mkutano wa mgombea mmoja anasema kuna eneo la zahanati tayari analo, mkashangilia. Liko wapi? Mkaambiwa kuna jengo, liko wapi? Mwenye nalo amepeleka kesi mahakamani baada ya serikali kuling'ang'ania, kwa sababu jengo lile sio lenye makosa. Mwenye makosa ni mtu aliyekutwa anatengeneza viroba visivyolipiwa kodi. Huwezi kuwadanganya wananchi ukasema kwamba jengo la mtu utakwenda kuweka zahanati wakati jengo lile halina makosa na mwenye nalo yupo. Sio, unanielewa vizuri eh? Ndio nikasema mtuchague wenye nini hapa? Mtuchague sisi wenye hii. Sawa jamani? Huwezi kuongelea jengo la mtu useme utaweka zahanati, haiwezekani. Sisi tunachotakiwa kuambia wananchi ni kwamba tujitahidi tutafute maeneo ambayo yanaweza kupatikana, tuweke zahanati, tuweke shule, tuweke kituo cha polisi, tuweke ofisi. Tena ni maajabu kweli, mtaa huu ndio mtaa peke yake hauna ofisi ya serikali ya mtaa, ni huu mtaa. Na bahati nzuri mnanijua vizuri, mimi ni jemedari, nikisimama mahala hakuna kitu kinabaki. Sasa tunayo mambo mengi sana ya kusema. Leo ilikuwa ni siku ya furaha, ni siku ya uzinduzi na tuna burudani hapa. Watu wanatakiwa kucheza. Wangapi wanapenda kucheza dogori? Wangapi? Sasa ndugu zangu, naomba niseme yafuatayo. Mimi mgombea wenu ninaye mgombea urais anaitwa Queen Sendiga, mwanamama mwenzenu anagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nimuombee kura za ndio. Kwa nafasi ya ubunge pia niko mwenyewe. Ukienda kupiga kura, piga kura ya ubunge kwa Itutu. Kwa nafasi ya udiwani, piga kwa jemedari Itutu, 2 in 1. Tumeelewana? Ukipata diwani mbunge ni furaha sana. Ni diwani ambaye anaweza kachapa kazi mpaka mkakubali sheria. Sasa ni wachache sana wanaoweza kugombea nafasi hizo, ni wachache sana. Tena wengi huwa wanashangaa, wanajua sheria inazuia. Mimi nimebarikiwa na Mungu, hakuna nafasi sijaigombea. Naanza kutaja. Nimegombea mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu, hesabu moja. Nimegombea udiwani kata hii, nimegombea ubunge jimbo hili. Majuzi nimetangaza nia ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni nafasi gani sijawahi kuigombea? Tena nilipotangaza nafasi ya kugombea urais, yako maneno niliyasema, dunia ilisimama mpaka leo inayataka. Maneno haya ni haya. Nilisema hivi: vyama vyote nchini vinavyosimamisha wagombea urais, kabla ya kupewa fomu za kugombea, wagombea wao wote wakapimwa akili.
Ni shida.
Kwa nini nilisema hivyo? Nimechunguza dunia hii, nimegundua kuna marais wengine ni wenda wazimu. Kwa hiyo nikasema marais wa namna hiyo duniani huko waliko, hebu sisi tuje tukawapata wa hivyo, wagombea wetu wote wapimwe nini? Nilihojiwa na vyombo vifuatavyo, vitu ambavyo hajakuhojiwa mgombea yote hapa Mwanza. Nimehojiwa na CNN, nimehojiwa na DW, nimehojiwa na Sky News, nimehojiwa na VOA, Voice of America. Wakitaka nifafanue kwa nini ninataka wagombea urais wapimwe akili. Ni mtoto wenu kutoka mtaa wa Kabambo Kiseke, anaisumbua dunia mpaka inasimama. Leo nitashindwa hii kata, hii kata nitashindwa? Niombeeni kwa Mungu.
Niombeeni kwa Mungu, nitasimama na nyinyi. Sasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mashemeji zangu wasije wakaona shemeji yetu bwana anayeng'ang'ania muda uende sana, sisi tunataka kwenda kazini. Nimuombe sasa muongozaji, company manager, aweke burudani zote. Mla chupa alikuwa hajala, dogori liendelee. Hili linaendelea bila muda. Sawa jamani? Dogori linaendelea bila. Naomba kula zenu za urais mumpe mgombea wangu Queen, kula zenu za ubunge mumpe Itutu, kula zenu za udiwani mumpe Itutu. Kata hii itakuwa mjini, kata hii itakuwa ndio wenyewe. Haiwezekani mtaa wa Kiseke A ndio mtaa wenye jina la kata ya Kiseke, alafu ndio mtaa duni na mtaa wa mwisho kwenye majengo na kila kitu. Haiwezekani. Eti hapa ndio sokoni Kiseke A hapa. Mahala ambapo pamebeba jina la kata ya Kiseke, haiwezekani. Nichagueni, tutatengeneza soko zuri, tutajenga zahanati na kila kitu. Alafu nataka niwakumbushe wananchi, pale walipo plani kujenga soko, tunapajua hata wanaopigana soko lisiwepo wana viwanja. Yaani wale wanaopigania soko lisiwepo iwepo shule wana nini? Nikisema hivyo mmenielewa? Sio watoto wa mjini bana, si ndio eh? Mmenielewa? Yaani wale wanaopigania kule pasiwe na soko, pawe na shule, wana viwanja pale ndani. Watafuteni mtawajua. Hao ndio watetezi wenu. Yaani anakutetea huku, huku anaingia huku. Hatuwezi kuwa na viongozi wa namna hiyo nchini tukawakubali kuwaongoza watu hata siku moja. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana sana. Mkutano wetu umekuwa mzuri, nimefarijika, nimefurahia, moyo wangu uko vizuri. Sasa niwaombe wanaosema watanipa kura mikono juu. Wanaosema watanipa kura,
Kama unataka kiongozi bora chagua Itutu.
wote mikono juu.